Somo letu linasema wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Tusome msomaji.
Wewe si wa kawaida. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 17 mstari wa 26, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa hiyo
Ndiyo.
wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wamepeleka simba kati yao, na tazama, wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Wewe si wa kawaida.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Watu walimfuata mfalme, wakaongea naye, wakamwambia mfalme, tazama, umewapeleka watu wa mataifa.
Amina. Ndiyo. Amen. Amina.
Wale watu wa mataifa uliowapeleka katika nchi ile ya kule hawaijui kawaida ya Mungu wa dunia.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Hawaijui kawaida ya Mungu wa wapi?
Wa dunia.
Na sasa wamepelekewa simba na simba wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Ndiyo. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Leo nataka nikufundishe neno moja, ya kwamba kile unachokiona katika maisha yako usikichukulie kawaida.
Ndiyo. Kweli.
Kile unachoambiwa ukikichukulia kawaida kitakupa madhara. Amina, amina.
Amina.
Ukasema ni kawaida kama nilivyokuwa mwanzo, ni kawaida kama walivyozoea kuongea, ni kawaida kama walivyozoea kunichukia, ni kawaida kama nilivyozoea kufilisika, ni kawaida kama shangaza asivyolewa, utakuja kuteseka.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. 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 Kabisa.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Hao watu wa mataifa walichukuliwa na mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Mfalme akawachukua akawapa nchi yao, lakini kwa sababu hawajui taratibu za kumcha Mungu, wanachukulia kila kitu ni kawaida.
Ndiyo. Ndiyo.
Simba wakaingia wakaanza kuwala.
Amina.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Dunia hii imefunika vitu vya hatari, imefunika mambo ya hatari, lakini chanzo cha kuyajua ni kuondoa kawaida katika maisha yako,
Kabisa. Ndiyo. Amen. Amina.
ni kuondoa kitu cha kujiona wewe ni wa kawaida, ni kuondoa kitu cha kuona aliyekutukana amekutukana kawaida na aliyekuchukia amekuchukia kawaida.
Kabisa. Amen. Amina.
Ukawa na kanuni ya kumwambia Mungu kila unachokisikia.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Kwa sababu mtu anapokuja
Ndiyo.
kukutibua, haji kama mtu mwenye hasira, anakuja kama rafiki.
Amina. Amen. Kweli.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Ukimchukulia kawaida, atakupanda mbegu ya kukuangamiza.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa sababu watu hawa walichukuliwa na mfalme wakawekwa kwenye nchi, lakini wale watu wengine wakaenda wakamwambia mfalme, tazama wale mataifa uliowachukua hapa ukawapeleka kule katika nchi ile, sasa simba wamewaingilia wanawala, kwa sababu hajui kawaida ya nchi ya Mungu wa wapi?
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Wa nchi.
Ya Mungu wa wapi?
Wa nchi.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Naweza nikasema kawaida ni kama utaratibu, au ni kama kanuni, au ni kama mfumo, au kawaida ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kitu ambacho unakiona ni hakina maana sana kwako, ni kitu kopokopo hivi kama ni mfuko mfuko.
Ndiyo. Amina. Amen.
Amina, amina. Muongeze tena Yesu wako.
Amina. Amen.
Ukaona hata wanapofundisha ni kawaida ya wachungaji kuongea sana. Muongeze tena Yesu wako.
Amina.
Ukaona hata kuambiwa mimi ni binti nisimfuate kijana fulani ataniharibu, ni kawaida ya maneno yao.
Amen.
Wanapendaga mtu aliyokoka ndio aoe.
Amen.
Muongeze tena Yesu wako.
Amina.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Kwamba ni kawaida yao. Ndugu yangu, ondoa kawaida kuanzia leo.
Amina.
Ondoa kawaida.
Amen.
Usiishi maisha ukasema ni ya kawaida.
Ndio.
Wewe sio wa kawaida.
Amina.
Wanaokuona wewe wanakuona una maana sana.
Ehe.
Wanaokuona wewe wanakuona ni dhahabu.
Hey.
Unapoteleza ukakosea, wao wanapata nafasi ya kuchukua nyota yako.
Ndio. Kabisa.
Wanapata nafasi ya kutumia maisha yako.
Kabisa.
Unapoteleza ukakosea, wewe bila kujitambua kwamba wewe sio wa kawaida, ukateleza ukakosea, wenzako wanafunga goli.
Ndio. Eh. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Kwa sababu watu hawa walikuwa hawajui kawaida ya hiyo nchi.
Ndio.
Wanaona kila kitu ni kawaida. Kwa hiyo wakapiga majumba ya kawaida, wakajenga majumba ya kawaida.
Kawaida. Eh. Ndio.
Siku ya siku simba ilipoingia akawala.
Hey. Ndio.
Unaweza ukaingia kwenye ndoa unasema ni kawaida tu mwanamke kuolewa na mlevi, ni kawaida tu, hata shangazi anaishi na mlevi.
Amina. Amen.
Wewe ndugu yangu, chunga, simba amekaa ndani, anakuinda wewe, si shangazi.
Amina. Ndio. Ndani. Hey.
Shangazi ni rafiki wa simba.
Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Shangazi ni rafiki wa simba.
Wa simba.
Kwa hiyo simba hawezi kumla rafiki yake, lakini wewe si rafiki wa simba.
Ndio. Amina.
Wewe ni adui wa simba.
Wa simba.
Na maana simba atakukuta humo ndani, utakuta sura iko kama bibi wakati ni binti.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Maisha tunayotakiwa kuishi, hatutakiwi kuyaona ni ya kawaida.
Ndio. Kabisa.
Nyumba tunazojenga, hatutakiwi kujenga kawaida.
Amen. Amina.
Na maisha tunayoitengeneza, tusiyatengeneze kawaida ya shangazi, kawaida ya babu, kawaida ya mjomba, kawaida ya nani.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Tuondoe neno kawaida katika maisha yetu sisi wa Kristo.
Ndio. Amen.
Kila neno tunaloliona tunamshukuru Mungu, tunamwambia Mungu.
Ndio. Amina. Amina.
Hivyo unanielewa?
Amen.
Anasema shukuruni kwa kila neno, shukuruni kwa kila jambo.
Ndio. Ndio.
Maana unaposhukuru unaweza ukamshukuru mtu alafu usimwambie alichokupa.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwamba Yesu, nashukuru kuna kijana ananifuata anahitaji tuoane.
Amen.
Si ndivyo tunavyoshukuruji?
Amina.
Si ndivyo tunavyoshukuru?
Amen.
Yesu, nashukuru nilikuwa nauma mguu, mguu wangu umeanza kupona.
Ndio.
Unamueleza unachomshukuru.
Amina.
Sasa kama kila kitu tunachokiona tukakichukulia ni kawaida ya dunia, tutateseka.
Amen. Ndio.
Kwa sababu wenzetu wanapotuona hatuoni katika sura ya kawaida, hawakuoni katika mfumo wa kawaida.
Kabisa. Amen. Kweli. Ndio.
Wanapokuona wanadamu hawakuangalii katika macho ya kawaida, wanakuangalia katika macho ya ndani, wakijua wewe ni dhahabu yao, wewe ni mwanzo wa magari yao kutembea, wewe ni mwanzo wa maduka yao kusimama, wewe ni mwanzo wa kuwazalia.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Wewe kwako wanaweza wakatunzia majini yao. Kwa hiyo wewe unapojiona kawaida, unawapa nafasi wale wafugaji wa mashetani.
Ndio. Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Na kueleza kwa sababu Roho Mtakatifu yu ndani yangu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Utafunguka macho leo na utanielewa zaidi, na utawaona watu unaoishi nao kwamba na wao sio wa kawaida.
Amen. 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 Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Na utajua mtaa unaokaa sio wa kawaida,
Amina.
ya kwamba nikae tu kienyeji kienyeji.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Soma msomaji.
Ukiwa na tabia ya kuzoea ibada.
Rudia tena.
Ukiwa na tabia ya kuzoea ibada au maneno ya Mungu, utapata maambukizi ya roho mchafu ya kuona kila kitu unachoambiwa ni kawaida.
Ndiyo.
Hata wakikupa taarifa ya mambo yajayo, utasema ni kawaida, wamezoea kuongea.
Wafalme wa Pili 17 mstari 27, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko, akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi.
Ndiyo. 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 Ehe. Ehe. Muongeze tena Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Sijasikia vigelegele hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Ukiwa na taratibu ndani ya maisha yako ya kuzoea ibada, utapata maambukizi ya roho.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Usizoee ibada, usizoee maneno ya Mungu, usizoee watu wa kukwambia maneno ya kimungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila neno linalokuja kwako lione lina maana sana.
Amen.
Uone hili neno lililokuja kwangu si la kawaida siku ya leo, limekuja kunigusa, limekuja kunipa hatua, limekuja kunifungua, limekuja kuniponya.
Ndio. Amina. Ndio. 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 Amina.
Lakini ukisha zilizoea neno, ndivyo alivyozoea kuhubiri yule.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Utapata maambukizi.
Ndio.
Hata ukipata mtu akakupa tahadhari ya kwamba kuna miaka fulani, miaka fulani au siku fulani kutatokea hiki, hao mtu huyu unayeishi naye yuko hivi na hivi, hautaweza kukubali.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Amen. Kabisa.
Utasema wamezoea kuongea.
Amen.
Na ukisema wamezoea kuongea, ndugu yangu, waga adui ni mwepesi wa kusikia mtu anayekanusha.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Adui ni mwepesi sana kusikia anayekataa,
Ndio. Ni kweli.
lakini si mwepesi kukubali anayekubali, yaani kumsikia anayekubali.
Amen. Ndio.
Siku moja nilikuwa naongea na dada mmoja, nikamweleza wewe unatakiwa kumtumikia Yesu.
Amina. Ndio.
Unajua, nikwambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hakuna kitu kibaya kujiona we ni mzuri kuliko watu wote duniani.
Sema. Sema. Ndio. Amen.
Ni kitu kibaya sana.
Amina.
Na hakuna kitu kibaya kujiona una nguvu kuliko watu wote duniani.
Ndio.
Yule dada nadhani alijiona mzuri kuliko hata wanawake niliyokwisha kuwaona.
Amen.
Nilipomwambia umtumikie Yesu, yeye alijiangalia alivyo.
Ndio.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kitu cha ajabu, mimi nilisukumwa tu kumwambia kwamba nenda nyumbani, halafu urudi kesho kutwa, ili wewe umetuliza akili yako, utanijibu vizuri.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Aliporudi wakati tumekaa tunaongea, naona umeanza kupiga kelele.
Amina. Amen.
Anasema usiseme bana.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Wakati tunaongea nikamwambia wewe unaitwa fulani.
Ndio. Amina.
Sasa anayekaa nje ya mwili wako anaitwa fulani.
Ndio. Ndio.
Ulishawahi kumuona kwenye ndoto zake? Akasema ni kweli. Kuna mtu nilishawahi kumuota ananiambia mimi naitwa fulani.
Ndio.
Amina.
Amen.
Yaani huyu anaitwa Hana, huyu anaitwa Anita.
Ndio.
Natoboa siri hapa sasa.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Ninayeongea naye anaitwa Hana, lakini aliyoko nje anaitwa Anita.
Ndio. Amina.
Nikamwambia Anita ndiye aliyetumwa kwa sura yako wewe akufundishe kazi ya kutembea na shetani.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa hiyo mahali ulipo hapa, wewe ni malkia wa kuzimu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kabla yule Anita hajaingia ndani